Wakenya bado wanalalamikia hali ngumu ya maisha licha ya kupunguzwa kwa kodi. Baadhi yao wamesema gharama ya maisha imepanda na wengi sasa wanaonelea ni heri katiba mpya, katiba ifanyiwe marekebisho. Ni mjadala ambao sasa unashika kasi nchini Kenya na kuungwa mkono na wabunge na wanasiasa katika serikali ya mwaka 2010, tangu serikali ya mwaka 2013. Viongozi hao wanasema japo wanaunga mkono Rais Kenyatta katika vita dhidi ya ufisadi, wanaonelea ni heri katiba ifanyiwe marekebisho ili kuleta afueni kwa Wakenya kupitia kupunguza viongozi. Hubbah Abdi anaripoti.
Tangu Rais Uhuru Kenyatta kutia saini sheria ya fedha ya mwaka 2018, Wakenya wanaendelea kulalamikia hali ngumu ya maisha, hasa sekta ya uchukuzi, ambapo rais alionya watakaoongeza nauli watakabiliwa na sheria. Hata hivyo, madereva na wenye magari wanasema kufikia sasa hali ni ngumu kutokana na kuongezwa kwa bei ya mafuta na hawana budi ili kuwabeba abiria kwa bei ya kitambo.
Tulijaribu kuongeza nauli lakini wameshinda. Abiria wanaenda mguu, sasa wanatumia footing baada ya kuingia kwa gari. Mpaka sasa tunaona turudishe tu ile bei ya kawaida. Kwa hivyo yule mtu anafinyika ni mwenye gari ama sisi wafanyikazi wa hiyo idara.
Kilio cha Wakenya kimewavutia waliokuwa wabunge nchini Kenya ambao sasa wanahisi kuwa Wakenya wamebebeshwa mzigo mzito kadri ya uwezo wao.
Kweli kuna maswali mengi sana Wanakenya wanauliza. Juzi kama mlivyofahamu, at least kila mmoja wetu, hata mtoto hata mkongwe, aliweza kujua ama hata kuchangia kwa nyumbani maneno ya VAT. Leo ukauliza Masai kutoka pahali nimetoka, atakwambia akishauza ng'ombe hatapeleka pesa kwa bank kwa sababu itakatwa ushuru. Leo mama mboga ambaye anauzia mahali kama Kiserian atakwambia saa siku hizi haendi Equity kwa sababu atakatwa pesa.
Aidha, wanaunga mkono pia katiba ya sasa kufanyiwa marekebisho, kwani wanasema ni ghali zaidi kwa Wakenya na kupendekeza pia ni vyema idadi ya viongozi kupunguzwa.
Naye kulingana na katiba, ile serikali iko ile ya mashinani na ile ambaye ni ya kitaifa, saizi yake iko namna gani? Hiyo structure kweli, kama ni representation, tulikuwaga na wabunge 240, sasa siku hizi ni karibu 400. Hatukuwa na wabunge kule mashinani, siku hizi tuna wabunge mashinani. Na hiyo yote mwenye kuchangia ni mfanyikazi yule ambaye uko naye pale nyumbani, mama mboga yule ambaye ameuza maziwa kidogo, yule ameuza mahindi kule Rift Valley, na yule pia hata pengine ameuza maziwa ya ngamia.
Japo wanaunga mkono ajenda kuu za Rais Uhuru Kenyatta, wanasema kuongezeka kwa madeni pia nchini kumefanya taifa hili kuanza kutumia zaidi ya nusu ya ushuru wa taifa kulipa madeni na kuacha pesa chache za kutumika kwa ujenzi wa barabara, nyumba za gharama ya chini na kufadhili sekta ya afya ambayo ina shida tele. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.